Habari wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli yangu ya mapishi. Na hii ni video yangu ya kwanza katika hii chaneli yangu ya mapishi. Leo naenda kupika chakula cha ndizi nyama. Na mahitaji yangu hapa kama mnavyoona. Nitahitaji ndizi mbichi, nyama nusu, nyanya, kitunguu, hoho, karoti, ngogwe. Hii ngogwe hapa ni wewe vile unavyotaka, yani ndizi zako unapendelea kitu gani kuweka, sio lazima. Ni wewe kama mpenzi wa ngogwe utaweka. Kama mimi hapa napenda sana ngogwe, ndio maana napenda sana kuweka kwenye ndizi, maana kuna ladha fulani hivi huwa inanipa. Okay, pia nitahitaji kitunguu swaumu, tangawizi, chumvi, mafuta pamoja na maji. Karibuni sana na kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho tuone ni jinsi gani tunaandaa mpaka tunapoivisha chakula chetu. Okay, hapa nitaanza kwa kukatakata nyama yangu vizuri. Na kukata nyama inapendelea wewe unapenda vipande vikubwa, vidogo, ni upendeleo wako wewe. Nikishamaliza kuikata nyama yangu, basi nitaiosha vizuri. Nishaiosha nyama yangu, sasa naenda kuiweka kwenye sufuria kwa ajili ya kuichemsha. Na upande wa nyama, si kila pishi la ndizi litahitaji nyama nusu kama ya kwangu, hapana. Inategemea na wingi wa ndizi unaoupika. Kama una ndizi nyingi sana, utaangalia kiwango cha nyama, nani kiasi gani cha nyama uweke. Okay, nitaongeza chumvi. Napenda kuweka chumvi. Nadhani mnajua ukiweka chumvi nyama ikiwa bado haijaanza kuiva, ikichemka nayo huwa inaleta pia testi nzuri. Nitaweka pia na maji. Ya, hapa sasa tayari nyama yetu naiacha ianze kuchemka. Wakati nyama yangu inaiva, nitaanza kuandaa viungo vingine vya kwenda kuchanganyia kwenye ndizi nyama yangu. Kama hapo unavyoona, nitaanza kukatakata kitunguu changu. Na kitunguu mimi huwa napenda kukata saizi ya kati, si katikati vipande vidogodogo sana. Na huwa napendelea hivyo kwenye kupika ndizi. Nitaandaa vitunguu, nitaandaa karoti, nyanya pamoja na viungo vingine. Okay. Nikishamaliza viungo kuandaa vingine, nitamenya ndizi zangu. Na kwenye kumenya ndizi, mimi huwa napenda baada ya kuimaliza kuimenya ndizi naiweka kwenye sufuria lenye maji. Na hii huwa napenda kwa sababu husaidia ndizi zangu zisibadilike rangi, na pia baada ya chakula kuiva inakuwa ina muonekano mzuri. Na unaweza ukamenya ndizi na kuiweka labda kwenye sahani. Hii baadaye ndizi ikikaa labda kwa muda kidogo huwa na rangi rangi kama mabaka mabaka. Pia huwa sio nzuri ukishaipika ndizi. Ndizi yako itaiva vizuri sawa, lakini itakuwa kwenye ndizi itakuwa ina rangi rangi kama weusi weusi fulani. Okay, na kwenye pishi letu hili la ndizi nyama, sio lazima uweke nyama nusu kilo kama nilivyosema. Inategemea na wingi wa ndizi, unapika ndizi kiasi gani, au wewe mpenzi kwamba ndizi yangu nataka iwe na nyama nyingi, au kiasi, ni upendeleo wako wewe.
Okay, nyama yetu kama hapa tunavyoiona tayari imeiva vizuri. Nimeipika kwa muda wa dakika 45. Kwenye upishi wa nyama inategemea nyama yako ni ngumu au ni laini kiasi gani. Nyama yangu ilikuwa sio ngumu sana, ndio maana nikaipika dakika 45. Okay, sasa viungo vyetu tayari nishaviandaa vyote, nyanya, hoho, ngogwe kama unavyoviona. Ndizi zangu nishazimenya vizuri na nyama yangu hii hapo. Nitaanza kukosha ndizi zangu na kuziweka ndani ya sufuria. Na kwenye upikaji wangu mimi huwa siweki ndizi zote chini au viungo vyote chini, hapana. Huwa nachukua baadhi ya ndizi nilizomenya natanguliza kwenye sufuria kama hivyo. Nikishatanguliza hivyo, viungo vyangu ndo vinafuata katikati, alafu namalizia na ndizi juu. Nafanya hivi kwa sababu ndizi yangu inakuta inaiva vizuri na inashika viungo yote. Na pia kwenye upakuaji chakula kikishaiva inakuwa ni rahisi sana. So unatanguliza viungo chini na nyama, kwenye upakuaji inakuja kuwa shida. Kuitafuta nyama unakuta nyama ipo chini, pia ni vibaya, unavunja vunja ndizi zako. Okay. Haya, hapa kuna video imepotea, sorry. Kwa hiyo baada ya kuweka ndizi nikaweka kitunguu, nikaweka nyanya na hoho kama hivyo. Pia usifate mtiririko, yani kwenye kuweka vitu na nini ukafuata labda vitunguu, nyanya na hoho. Unaweza kuanza karoti, unaweza ukaanza kitunguu swaumu, ni hivyo tu. Kama mimi hapo nitanguliza kitunguu, nyanya, hoho, kwa hiyo unaweka ngogwe, unaweka tu viungo vyako vyote hapo katikati. Hapo nitaweka kitunguu swaumu kama unavyoona pamoja na tangawizi. Okay, nikamalizia na karoti hapo. Hapo tena nikaweka supu yangu ya nyama pamoja na nyama. Kwa hiyo mchuzi wangu wa nyama ulikuwa mwingi sana, kwa hiyo haihitaji kuongeza maji tena. Na pia hii huipa ndizi yako hiyo ina ladha nzuri sana. Jaribu mpenzi mtazamaji, ni nzuri sana. Namalizia na ndizi zangu zile juu zilizobaki, nitaweka chumvi kama unavyoona hapo. Pia chumvi siweki nyingi sana, maanake kwenye nyama pia niliweka chumvi. Okay. Hapa nitaweka mafuta. Nikiweka mafuta hapo itakuwa ni tayari. Nitafunika ndizi zangu na nitaziacha zichemke. Kwa muda wa nusu saa nahisi itakuwa tayari. Okay. Baada ya nusu saa nitafunua na kuangalia ndizi zetu. Kama mnavyoona ndizi zetu zimelainika na zina muonekano mzuri na viungo vyangu vimekolea kabisa na ni tamu sana na harufu nzuri pia. Okay wapendwa, chakula changu cha leo ndizi nyama kipo tayari. Na hapo ni muonekano baada ya kukipakua. Ni kitamu sana. Na pia kina harufu nzuri sana. Usisahau kusubscribe, kuacha comment hapo. Niambie wewe huandaaje ndizi nyama. Okay, mpaka muda mwingine. Bye.